Habari za wakati huu jamani. Mimi kwa majina naitwa Mr. Tarzan. Mimi nimetokea Dar es Salaam. Nilifunga safari kuja Kahama kushiriki msiba wa ndugu yetu Marco kutokea Zablon Singers. Lakini pia si kushiriki tu ama si tu kuja kuhani msiba, lakini pia mimi nafanya kazi Mbengo TV. Kwa hiyo pia nilikuja kufanya coverage ya msiba huu hapa. Sasa nimefanikiwa kufanya coverage vizuri mwanzo hadi mwisho, ingawa changamoto zilikuwepo za hapa na pale. Kuna watu ambao hawakupenda mahojiano ya mke wa Marco, yani watu hawakupenda namna ambavyo alihojiwa. Maswala ilikuwa ni why, kwa nini alihojiwa. Sasa nataka niweke wazi namna ilivyokuwa mpaka mke wa Marco akahojiwa. Niliweza kufika msibani nikasalimiana na waombolezaji wengine ambao walikuwepo kwenye msiba ule pale. Sasa baada ya kusalimiana na waombolezaji wengine pale, nilipata nafasi ya kukutana na kaka mkubwa wa Marco. Huyu pia ni mwimbaji kutokea Zablon Singers, ni kaka mkubwa kabisa ambaye pia ndio kiongozi wa kundi zima la Zablon Singers. Nilisalimiana naye nikatoa salamu zangu za pole pale, lakini baada ya kutoa salamu za pole nikaomba kufanya naye mahojiano. Yeye kaka mkubwa kabisa wa Marco, ambaye ni kiongozi wa Zablon Singers. Baada ya kuomba kufanya naye mahojiano alikubali na alikuwa hana shida yoyote. Tukatafuta sehemu tukakaa, tukafanya mahojiano baina ya mimi pamoja na kaka wa Marco. Aliweza kuelezea situation nzima ya kuanzia mwanzo hadi mwisho, yani mwanzo alivyoanza kuugua Marco hadi mwisho umauti ulivyomkuta. Sasa baada ya kumaliza mahojiano na kaka mkubwa, sasa nikahitaji kufanya mahojiano na watu wengine, ndugu wengine ambao wako pale. Nilihitaji kufanya nao mahojiano ndugu wengine. Nikihitaji kufanya mahojiano na Jafet kutokea Zablon Singers, kwa wakati huo alikuwa hayupo. Nikahitaji kufanya mahojiano na wengi tu, wengine walikuwa wapo, wengine wakawa hawapo. Sasa yeye kaka mkubwa wa marehemu akanionyesha, akasema kuna dada mmoja alikuwa analia, akasema yule pale ni dada wa marehemu, je, unaweza kuhojiana naye? Nikasema alright, ndio naweza kufanya naye mahojiano. Akasema sawa basi, saizi yupo kwenye huzuni, ngoja amalize zeni nitamuita. Unaona? Nikasema ni sawa. Sasa nikajaribu kumuuliza ndugu wengine vipi, nikauliza mke wa marehemu yuko wapi? Akaniambia mke alikuwa ameenda hospitali, ngoja nimpigie simu. Nikasema kwani ataweza kuzungumza? Akaniambia ngoja tumuulize yeye. Unaona? Yaani mimi swali langu ni je, kwani ataweza kuzungumza? Akasema ngoja tumuulize yeye. Kwa hiyo yeye pia akuthibitisha yani kwamba mke wa marehemu ataweza kuzungumza, ataweza kufanya mahojiano. Unaona? Sasa akaja mke wa marehemu akiwa ametokea hospitali. Sasa yeye kaka mkubwa akaongea na mke wa marehemu kwamba bwana, kuna watu wanataka kufanya kipindi na wewe, kufanya mahojiano. Basi mke wa marehemu wanajua wao namna walivyoongea, lakini jibu ambalo mimi nilikuja kuletewa na kaka mkubwa wa marehemu, nikaambiwa anaweza, ngoja aingie ndani akaoge, kwa sababu alikuwa ametokea hospitali. Kwa akasema ngoja aingie ndani akaoge, then asalimiane na watu, ataweza tu, atafanya mahojiano. Nikasema alright, it's okay. Basi sasa nikaendelea kufanya mahojiano na watu wengine na Jafet akaja, nikafanya naye mahojiano, nikafanya na watu wengine.
No, Jafet alikuja baadaye, lakini nilifanya mahojiano na watu ndugu wengine, akiwemo shangazi, akiwemo mamdogo, nikafanya nao mahojiano. Sasa baadaye nikamuona mke wa marehemu anapandisha, anakuja mahali nilipo akiwa amesindikizwa na ndugu zake wengine ambao walikuwa wanamkaa mdaoni. Analetwa kule. Ni kwa nini alikuwa analetwa mahali nilipo? Ni kwa sababu alipewa taarifa kwamba je, utaweza kufanya mahojiano? Akasema alright, hakuna shida. Kwa hiyo yeye baada ya kumaliza mambo aliyokuwa anayafanya, akaona aje kama ambavyo alikubali kufanya mahojiano, akaona aje sehemu nilipo, sehemu tufanye mahojiano. Ingawa alikuwa kwenye huzuni, alikuwa kwenye simanzi, alikuwa kwenye majonzi makubwa. Hata hiyo interview ambayo tuliweza kuifanya, yani kila mtu alikuwa analia, mke wa marehemu analia, walioko pembeni wanalia. Mimi nafanya hiyo interview na mhoji huku pia nalia, yani machozi yananitoka, nashindwa kutoa sauti lakini machozi yananitoka. Basi tukafanya mahojiano na mke wa marehemu Marco. Mke aliweza kuongea mambo mengi sana, maisha yake yeye na Marco, familia yao, ugonjwa ulivyompata, lakini pia mpaka umauti ulivyompata Marco. Miongoni mwa jambo ambalo nitaendelea kulikumbuka ni namna ambavyo Marco pamoja na mke wake, yani wao katika familia yao wamekuwa wakiishi wakimtumainia Mungu. Kuna neno ambalo alilitaja mke wa marehemu, alisema hivi: kipindi ambacho Marco anaumwa alikuwa anamtumia message mke wake, na alikuwa pia kuna wakati alikuwa anampigia simu, lakini alikuwa anamwambia mke wangu naumwa sana, niombee. Lakini pia next time wakasema, mke wangu kusanya watoto kwa pamoja mkae mniombee. Na mke wa marehemu alikuwa anafanya hivyo, akipewa maagizo kwamba kusanya watoto wote sehemu moja mniombee, anafanya hivyo. Lakini pia kuna siku akamwambia funga kwa ajili yangu uniombee, mimi naumwa sana. Sasa nilichokigundua mimi ni kwamba familia ya Marco, ambapo marehemu yeye Marco pamoja na mke wake na watoto wake wamekuwa wakiishi katika maisha ya kumtumainia Mungu. Yaani wamekuwa wakiishi maisha yani ya kumtumainia Mungu sana, si kwa wao tu, bali hata watoto wao wamekuwa wakiwafundisha namna ya kumtumainia Mungu. Kingine ambacho nitaendelea kukikumbuka ni namna ambavyo mke wa Marco alisafiri kutokea Kahama kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kumuuguza mume wake, na siku ya mwisho ambayo Marco anafariki, anaenda kufanyiwa operation na kuweza kurudi, aliweza kumwambia mke wake, nakupenda sana mke wangu. Kwa hiyo kwenye kichwa changu nitaendelea kuikumbuka hiyo. Lakini pia walipata bahati ya kupiga picha ya pamoja, yani picha ya pamoja muda ambao Marco anaingia kwenye operation, walipiga picha ya pamoja, na hiyo ndio ilikuwa ni picha ya mwisho. Kwa hiyo hili nitaendelea kulikumbuka kwenye kichwa changu. Mke wa Marco kwa sasa hayuko vizuri, kwa sababu sio jambo dogo kumpoteza mume ama mke, sio jambo dogo. Na nilikuwepo msibani mwanzo hadi mwisho, nimeona namna ambavyo mke wa Marco ana huzuni, ana majonzi, ana simanzi. Pia mimi kama binadamu ninaguswa sana. Kuna muda hadi nilikuwa nikisogea karibu yake naona no, acha nikae mbali, kwa sababu namna ambavyo anajisikia vibaya, namna ambavyo ana huzuni na majonzi, najikuta nashindwa kulivumilia hilo. Kwa hiyo kwa nini nimekuja mbele yenu? Lengo ni moja, mtambue ya kwamba mahojiano yaliyofanyika baina ya Mbengo TV pamoja na mke wa marehemu yalikuwa sio mahojiano ya kushtukiza.
Na yalikuwa ni mahojiano ya amani. Nikisema amani namaanisha kwamba sio sisi ama sio mimi ambaye moja kwa moja nilienda kwa mke wa marehemu kufanya naye mahojiano. No. Nilikuwa sina nguvu hiyo. Yaani nimfuate moja kwa moja alipo then nianze kumfanyia mahojiano. Nilikuwa sina nguvu hiyo. Kaka mkubwa wa marehemu, kaka mkubwa wa Marco, yeye ndiye aliyemuuliza mke wa marehemu kwamba je, utaweza kufanya mahojiano? Kuna waandishi wamekuja, je, utaweza? Yeye akasema hakuna shida. Unaona? Ngoja nisalimiane na watu, nioge kwa kuwa nimetoka hospitalini, nipate nguvu, nitakuja. Kwa hiyo ambao mlikuwa mnahisi pengine labda hayo mahojiano yalivamiwa tu kwamba nikatoka huko nikaenda hadi pale. No, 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 no. Haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Kwa hiyo mutambue hivyo kwamba ile mahojiano hayakufanyika katika njia hiyo, bali alifanya yeye kwa mapenzi yake yeye, na alivyofanya hayo mahojiano yanaenda kusaidia watu wengi sana. Nafikiri wengi mtajifunza namna ya kuishi na wake zenu, wengi mtajifunza namna ya kuzitengeneza familia zenu, kumtumainia Mungu. Lakini pia yeye baada ya kufanya mahojiano kwa wakati ule alikuwa ametoa kitu. Alikuwa ametoa kitu. Alikuwa ametoa kitu. Alipata nafuu kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, wa Kenya, Burundi, Rwanda ambao hamkupendezewa na mke wa marehemu kuhojiwa, basi ningependa mtambue ya kwamba hivyo ndivyo